Hii ni sehemu ya 34 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 33 tumeishia pale ambapo Geza Ulole kaingia kwenye jumba ambalo Inspekta Makulumula pamoja na Bosco wamezimishwa na kile kikundi cha waasi. Je, ni kipi ambacho kinafata? Geza Ulole atafanya nini? Atawachukua na kuwapeleka hospitalini ama itakuwaje? Kwa sababu na yeye pia anawatafuta hao hao akina Inspekta Makulumula pamoja na Bosco. Endelea katika sehemu ya 34. Alipofika katika nyumba ile akajificha pembeni ya mlango ule na kuchungulia pale sebleni. Hapo ndipo alipowaona Bosco pamoja na Inspekta Makulumula. Walikuwa wamejilaza huku mmoja damu ikimtoka kuanzia puani mpaka mdomoni. Pia sakafu ililowa damu tupu iliyoanza kuganda, ili hali pajani mwake kukiwa na jeraha kubwa. Geza akaanza kupekua chumba kila chumba, ila hakukuwa na mtu yeyote. Lakini kile chumba cha mwisho kagua, akakutana kitu kilichomchezesha akili. Mabomba ya sindano yaliyokuwa kwenye meza, akaamini kuwa dawa za kuwaponya mabinti wa maraisi zitakuwa mle ndani. Akaanza kukagua tena, ila akajikuta akijisonya mwenyewe na swali likamvaa kichwani mwake. Kama dawa zipo humu ndani, je, ni nani aliyewazimisha hawa watu humu? Ina maana kuna hao watu wamezichukua dawa na kuondoka. Swali hilo likamfanya atoke kwenye chumba kile na kurudi sebleni kwake. Alipomkagua yule mzee alilala kifudifudi, akakutana na simu ndogo ya kiganjani ilikuwa imewashwa na kulikuwa na mistikolo zaidi ya 10. Nini shida, Inspekta Makulumula, wakati una cheo kikubwa kabisa? Sasa ona, wamekuzimisha wenzako. Geza akazungumza kuwa kama anazungumza na ule mwili usiokuwa na fahamu. Akaifungua simu kwenye upande wa namba alizopiga muda mfupi, akakutana namba inayohifadhiwa kwa jina la Anko. Akamakinika na hiyo namba kwa muda kidogo, kisha akarudi kwenye upande wa ujumbe, akakutana na jina lile lile la Anko. Alipofungua ule ujumbe wa mwisho kutumwa, akajikuta akiachia msonyo wa ghadhabu. Anko Inspector, pambana uitoe familia yako aisee, tuache sisi tule hizi pesa, na sasa tupo hapa kati na kula maisha kabla sijasepa. Ni ujumbe wa Anko ulikuwa umesomeka hivyo. Akachukua uamuzi wa kuipiga ile namba, ila haikupokelewa. Yupo kati wapi? Swali hili lilimkaa kichwani Geza bila ya kupata jibu lolote. Aliketi pale sofani na kuwaza mara kadhaa, lakini hakupata jibu lolote, na ndipo simu ya Makulumula ilipoanza kuita. Alipoitazama akakutana jina la Anko, akatabasamu na kuipokea, kisha akaiweka sikioni bila kuongea. Baada ya sekunde chache, mtu kutoka upande wa pili akaanza kuongea. Inspector, Inspector. Jamaa akaanza kuita, ila Geza akatulia tu. Ongea sasa we mzee. Akafoka na tena na safari akamtukania mama yake. Uko wapi? Geza akauliza kwa sauti kavu. Sikia, mimi sio MK mzee wangu, na kuomba tuonane sasa hivi na haraka sana, kabla huyu jamaa hajafanya mambo yake. Dawa zote kaziacha hapa. Jibu swali basi, uko wapi? Niko kwenye hoteli moja huku katikati ya jiji. Akajibu. Hakujua mtu anayeongea naye ni mtu wa aina gani. Kumpa ramani ya wao waliko kungewaletea shida siyo ya kitoto. Unakuja? Jamaa akauliza, na Geza akaitikia. Kisha muda huo huo akatoka nje na kuingia garini. Akakanyaga moto kwa kasi kuelekea katika hoteli hiyo iliyopo katikati ya jiji. Hoteli hiyo ilikuwa na magari mengi yaliyoegeshwa kwenye eneo husika, huku baadhi ya watu wakiingia na kutoka kwenye hoteli hiyo. Geza alipaki gari yake pembeni kabisa upande wa kulia mwa hoteli ile. Hapo akaitoa simu yake na kusoma ujumbe ambao ulikuwa umeingia wakati akiwa kwenye mwendo kutoka kule Kimara. Aliposoma akakutana maelezo aliyopewa na yule jamaa. Aliambiwa chumba namba 50 ghorofa ya pili. Haraka Geza akatoka huku akiwa anawahi mno. Akapitia mapokezi na hapo hapakuwa na shida kabisa. Baada ya kutoa maelezo, akaanza kupandisha ngazi kwa mwendo wa haraka mpaka alipofika kwenye ghorofa namba 2. Kisha akaanza kuhesabu vyumba mpaka akakifikia chumba husika. Kilikuwa chumba namba 50. Akagonga, lakini kimya kingi kikatanda. Akagonga zaidi ya mara mbili, na hapo akachukua uamuzi wa kusukuma mlango ulikuwa haujafungwa. Ndipo alipojikuta akiangukia ndani na kutua chini.
Akastaajabu sana baada ya kuona kitu ambacho haitakiwa kuona, lakini sio katika hali aliyoitarajia. Yule jamaa ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa anavuja damu pale sakafuni, ubongo wake ulikuwa nje. Geza akashikwa na butwa. Alipotazama vizuri akamkuta alikuwa ameshikilia simu yake. Akajiinua haraka na kutaka kutoka kwenye chumba kile, huku akiamini kuwa inaweza ikawa mteko na kushikiliwa kwa kesi ya mauaji bila kutarajia. Washenzi hawa! Akahamanika mno Geza, akaichomoa bastola yake na kuanza kunyata ili atoke nje. Alijikuta akitupwa ndani na kutua chini kama mzigo, kufuatia kwa teke lililotumwa na MK kutokea kule mlangoni. Risasi mbili zikatumwa na hapo Geza akajipindua kwa tabu pale chini na risasi zikachimba kwenye sakafu. Bastola ya MK ilikuwa inakoa kimya kimya kutokana na kiwambo kilichowekwa kwenye bastola hiyo. Ilikuwa ni hatari mno. Wakati huo MK kwa maana ya Master Killer alikwisha ingia ndani kwa kishindo na kurudisha mlango kwa nguvu. Sasa walibaki wawili walio hai mle ndani na yule jamaa ambaye alikuwa akiwasiliana Geza akiwa watatu, lakini hakuwa na uhai. Kama mwanaume basi achie hiyo bastola. Kabla Geza hajamaliza kusema, akashindiliwa teke la nguvu na kumfanya apepesuke, ila hakuanguka. Hajatulia vizuri, aliona ngumi ya MK ikija kwa kasi kwenye uso wake, ila hiyo akaiona na kuikwepa kwa kumvuta mkono uliokunjwa ngumi. Wakati anamvuta alikuwa amemtegea mguu kwa chini ambao MK hakuuona, akajikuta akipigwa ngwara na kujitupa kwa nguvu sakafuni. Bado tifu ilikuwa changa kabisa kwa mahasimu wawili hao. Muda huo huo, baada ya Geza kumkata ngwara MK, akajipindua na kumgeukia yule jamaa alipo, ila kwa wepesi wa MK akafyatuka kwa nguvu, huku akiwa amekielekeza kiwiko cha mkono wake mbele, ili hali yowe la hasira likimtoka. Geza aliona hali ile, kwani na yeye akajivuta pembeni na kumpisha jamaa yake. MK akajikuta akijikita kwenye sakafu peke yake. Hapo hapo Geza akamwangukia juu na kuing'ang'ania shingo ya MK. Tulia basi. Geza akakoroma, ila MK hakuyajali hayo. Geza akaendelea kuongea, haya, na uwezo wa kuivunja hii shingo yako kuelekea upande mwingine, na huo ndio utakuwa mwisho wako brother. Sasa sitaki tufike huko, nionyeshe tu chupa za dawa kabla maamuzi hayajafika penyewe. Geza akafoka, ile MK hakujibu kitu. Alikuwa anashindana ile roba ya nguvu iliyomkabili. Geza akaongeza radha ya kumkaba shingo, na hapo MK akaanza kukoroma kwa uchungu kama simba dume lingurumapo nyikani. Akalegeza na jamaa akaanza kukohoa kama mgonjwa wa kifua kikuu. Kulegeza kwa roba ile lilikuwa kosa sana kwa MK. Alikitupa kiwiko chake kwa nyuma na kumtandika nacho Geza tumboni. Akaachia ukelele wa maumivu huku akijaribu kujiinua pale chini, ila ngumi kali ya kichwani ikamfanya aone nyota mbele yake. Bado mtoto mdogo sana wewe. Haya, dawa ulizokuwa unazitaka chukua sasa. Geza akajikakamua na kuyafumba macho kabla hajafumbua tena, na hapo akafyatua kama mshale, akamvaa MK kwa nguvu zote. Hii ilikuwa inashuhudiwa kwenye mieleka tu, lakini Geza aliingiza kwenye ugomvi ule, na hapo akajipatia pointi za bure. Akamsukuma na kumkutanisha kwenye ukuta kwa nguvu. MK akaachia kelele ya maumivu huku akijizoazoa pale chini kama mtoto mdogo. Kabla hajajiweka sawa, Geza akamtandika teke kali ya shingo na kumshindilia kwa nguvu ukutani, akatulia kimya. Shwaini wewe. Geza akatoa pumzi ya nguvu huku akimtazama yule hasimu wake mwenye sura yenye ukatili sana, sura mbaya, yani hata mimi mwenyewe handsome. Geza akajiongelesha peke yake akiwa amesimama. Alipogeuka kushoto akakutana na kioo kikubwa, na hapo akatabasamu huku akijivuta nywele zake zilizovurugana hovyo. Ilikuwa dalili tosha kuwa nywele zake hazikupata kuonana na kichanio kwa siku nyingi tu. Akiwa kwenye ubize na kile kioo, ghafla mlango wa chumba kile ukagongwa. Akajikuta akishikwa na wasiwasi, na hapo alirudi kwa kasi hadi nyuma ya mlango na kujibanza hapo. Mlango baada ya kugongwa mara tatu ukafunguliwa na mtu ambaye kwa haraka ile hakumfahamu. Yule mtu alipokuta hali siyo shwari, akajikuta akitoa bastola yake kwa pupa huku akitoa sauti ya mfoko. Geza alikwisha liona tukio na kufanya ajizi, akamrukia kwa teke kubwa na kumwaga chini kama mzigo wa kuni.
Akamshika kwa nguvu na kuanza kumtandika ngumi kali za usoni hadi damu ikaanza kumvuja. Akaona haitoshi kabisa, akamgeuza na kumvutia kwake na kumtupa kwa nguvu, huku akiwa amekielekeza kichwa chake huyo jamaa ukutani. Jamaa akajikita utosini kwenye ukuta na damu ikaruka sentimita kadhaa kutoka kwake. Ukuta ukalowa damu. Katika chumba hicho namba 50 katika hoteli hiyo kilikuwa ni chumba cha damu haswa. Geza hajatulia tu, akakoswakoswa na risasi ya mguuni, na alipotazama inakotoka akakiona kitu kinapita kama upepo mbele yake. Alikuwa ni msichana aliyevalia kininja huku akiwa na kisu mkono wa kushoto, na wakati huo mkono wake wa kulia ulikuwa na bastola yenye kiwambo. Msichana huyo akaruka kwa uzuri na kuigonganisha miguu yake, kisha akageuka kwa kasi baada ya kudunda kwenye ukuta ule mithili ya mpira wa wavuni. Geza akalala chini kwa wepesi na yule msichana akapita juu kama mshale. Akatua na kusimama mbele huku akiamaki kwa kumkosa kwa pigo lile, lakini akili yake ikacheza ndani ya nusu sekunde. Akiwa kwenye kasi ile ile akajirusha kwa sarakasi ya nyuma, kisha akapanuka msamba huku akitupa mkono wake kwenye kisu kwa kasi, ila Geza akakwepa kisu kikampita sentimita chache kutoka ubavuni mwake pale pale sakafuni. Sasa wakabaki wakitazama pale chini, kila mtu akili yake ikimcheza maradufu. Wakaanza kuifumbua akili yake kwenye ule mtazamo wao ni yule msichana. Akakitupa kisu chake mbele na kumkwaruza Geza kidogo. Alipotazama kuiruhusu bastola yake ikohoe kwa Geza ilikuwa ngumu, kwani Geza alikuwa kama mbogo aliyejeruhiwa. Akamtupia konde zito yule msichana la ubavuni, na hapo akatoa sauti ya maumivu, ili hali kisu chake akikiachia kuwa kama kilimzidi uzito. Malaya mkubwa wewe! Geza akafoka na kujiinua pale chini, ila bila kutarajia yule msichana alijizungusha pale mithili ya mchezo judo na kuinuka kwa kasi, huku mikono yake ikiwa kama miguu, kichwa, mikono chini, miguu juu, kisha akabetuka na teke kali mfano wa mtu anayepiga mpira kwa mtindo wa tiktaka. Teke likampata Geza begani, lakini halikuwa na uzito wa namna hiyo wa kumfikisha Geza chini. Geza alikuwa kwenye kasi ile ile ya mwanzo, akamchota ngwala ya mikononi na msichana huyo akatoa sauti ya uchungu kwa mara ya pili, huku akibamiza kichwa chake sakafuni. Msichana huyo alipobamiza kichwa sakafuni akajikuta akigaragara pale chini, huku akilia kwa uchungu, ili hali mikono yake ilikuwa kichwani. Geza akasogea na kutaka kumvua ule mzula ambao alijiziba nao kichwani na kumfanya awe na muonekano kama wa kininja, ila anamvua tu, akamaka kwa sauti huku akikohoa kama aliyepaliwa na maji. Geza akajirusha kitandani na kugeuka kule aliko yule msichana. Alimuona akiwa hana mzuri sasa. Sura ya msichana huyo ilikuwa ya duara mweupe mwenye sura ya kupendeza sana, nywele zake zilizo nyeusi na kulalia mithili ya mabinti wa Kihindi. Geza akamaki kwa mshangao sana. Kule kwetu Mwanza, kama hujui wewe, ni mali kubwa sana ise, yaani inachapwa na ng'ombe zaidi ya 50. La, huu weupe ndio na upenda mimi, Geza alijisemesha mwenyewe huku akikubaliana na uzuri wa yule mwanamke mwenye mavazi ya kininja. Nawe Geza, unawaza nini wakati umekutana malaika wa kifo chako ebo? Bado Geza alikuwa kwenye mawazo yake ya ajabu. Mawazo yote yalikuwa yanatembea ubongoni mwa Geza kwa nusu sekunde, ili hali akijipigia mahesabu jinsi ya kumdhibiti msichana yule kisura. Oh, we fala! Geza akamaka kwa sauti ya mahamaniko na kujitupa pembeni ya kitanda, huku akiacha nafasi ya msichana huyo kutua kwa kisu kwenye kile kitanda kama jinamizi. Shit, bwege wewe! Msichana yule akalaani kitendo alichokifanya Geza, na kwa mara ya pili Geza aliwahi bastola ya yule binti aliyokuwa imeanguka pale chini, kisha akafyatua risasi kadhaa zilizochimba ubao wa kitanda cha mle ndani na kumkosa yule ninja wa kike. Do, Geza akafoka, akawa anamsaka kula aliko na kubaini kuwa alikuwa amesimama wima kwa mguu mmoja kwenye sakafu. Kabla hajafyatua risasi nyingine, yule ninja akateleza kama nyoka aina ya mkunga na kutazamana na Geza uso kwa uso pale alipo, huku akimfanya Geza ashindwe kunyosha mkono wake na kumtandika risasi. Naam, hiyo ni sehemu ya 34 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, ni nini ambacho kitatokea? Geza atafanikiwa kumdhibiti binti huyo? Usikose kufuatilia sehemu ya 35 ya simulizi hii.
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.